Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ameungana na kamishna wa kaunti hii Mohamed Nura kuongoza sherehe za kuadhimisha miaka 61 ya madaraka tangu taifa la Kenya kujipatia uhuru wake. Kando na hotuba ya rais iliyosomwa naye Kamishna Nura, sherehe hii ilipambwa na semi za kumuunga mkono Gavana Nassir kwa hatua yake ya kupinga utumizi wa muguka katika kaunti ya Mombasa.
Nilitoa amri takriban miezi 4 iliyopita, nikasema nataka kujua tatizo linaloweza kuwapata hawa watoto ni nini. Takriban watoto 11,000 wa kike na wa kiume kuanzia primary, secondary mpaka tertiary, wale ambao kwamba wako vocational. Wamezungumza mengi yakiwemo ni malezi, lakini ndani yake lilotajwa kubwa zaidi na watoto wenu nyinyi wenyewe ni kuwa nyinyi mwatuambia yote haya, lakini tukifungua milango ya majumba, tukitoka nje ya geti za shule, migokaa yauzwa bila ya kuwa na jambo lolote. Watu wanatuuzia kama vile kuuza mengine. Kisha unapata mtoto ile shilingi 10 alopatiwa akanunue viazi na mihogo ya saa 4, watoto wanachanga sasa wanaenda kununua migokaa. Hatuwezi kuyakubali katika kaunti yetu hii. Ambia safari hii ndio mtajua hamujui. Hakuna mogokaa kuingia katika kaunti ya Mombasa, period. Ni afadhali nife nikiwa nimesimama na msimamo wangu kuliko ya kuwa niko hai huku kazi yangu mimi ni kupiga magoti na kuwaomba watu, kwa sababu nisipoweza kuwatetea nyinyi hamna tofauti na mimi ambaye kwamba napigia magoti wengine. We have been enslaved.
Na mihadarati mipya iliyoko mjini ni swala nyeti la goka. Hili goka tangia miaka 80 tafiti zinaonyesha ya kwamba ni matumizi ama ni mihadarati. Leo hii juzi mwaka wa 2013 ndio bunge linatambua kwamba ni cash crop. Lakini katika kwake kuwa cash crop hakuna sheria inayoshutumu na kushurutisha lazima goka hili liliwe Mombasa.
Ujumbe wangu kwa Rais mtukufu William Ruto, serikali ya kaunti ya Mombasa imezungumza kwa kauli moja ya kwamba hatutaki mihadarati hapa Mombasa. Hatutaki nini? Hatutaki mogoka hapa Mombasa. Tunaomba tusikizwe na tupewe uhuru wa kujitawala kama County Government of Mombasa.
Kwa hiyo jambo baya lazima tusimame tulikemee kama kina mama wa Mombasa na tulikemee kama waathiriwa, kwa sababu zile starehe ambazo zinapoteza vijana ndio zinaletwa huku Coast. Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba kama wazazi, kama waheshimiwa tuliochaguliwa kuwawakilisha wananchi, tumeathirika na hatutaki kuendelea kuathirika.
Ni wananchi wenyewe wameona athari. Wataalamu wametueleza shida ambayo iko katika utumizi wa shughuli hii. Kwa hivyo sote sisi tumesimama na tunakupongeza ndugu gavana, na tutasimama na wewe, hatutarudi nyuma mpaka hii muguka isipatikane hapa kwetu.
Kando na sisi kupigana vita hivi, lakini ni muhimu na wananchi watusaidie. Ikiwa hakuna demand, supply pia haitakuwa. Kwa maana hiyo ni sisi pia tujikanye juu ya kutumia mambo haya mgokaa. Na ikiwa ataka kutafuna sana, katafute majani ya mkwaju utafune, lakini na mwarobaini. Na nakwambia governor, usiangalie nyuma na usitishwe. Viongozi tuko nyuma yako juu ya jambo hili, na tutapigana pamoja na wewe mpaka kuona tumeweza kuikomboa Mombasa.
Lazima tujue tunajinasua vipi with the challenges which are facing us as a nation, as a county. Na one of the biggest challenge inatuface ni challenge ya mihadarati. Na nataka niseme katika ile mihadarati ambayo imekuwa tested na imejulikana kuwa ni mihadarati na iko na substance ambazo zinaathiri akili, zinaathiri afya, zinaathiri uchumi na mambo mengine mengi. Tukiongea mambo ya heroin, cocaine, ile tunaita unga, mabugizi na mugoka pia uko hapo hapo. Manake imeshapimwa mugoka na ni according to the report of the NACADA Ambayo imesema mugoksi uko na cathine na cathinone.
Kwa hivyo Mheshimiwa Kamishna, tusaidiane kwa sababu haya ni matakwa yetu sisi, na nyinyi muko katika serikali kututumikia sisi. Wananchi wamesema, viongozi wote wamesema tumuunge mkono gavana wetu tumalize hili tatizo la muguka. Na mimi najua Bwana Matu, visa vya uhalifu vitapungua tukiondoa muguka Mombasa. Na wengine walikuwa wasema kwamba huo gavana hana mamlaka ya kupiga marufuku muguka. Katika katiba yetu tukiangalia schedule 4, masuala ya madawa, masuala ya pornography, yani zile picha chafu, yote ni masuala ambayo yako mikononi mwa gavana. Kwa hivyo ulivyofanya mstahiki gavana ni sawasawa kabisa kikatiba, na hata kama amekwenda kotini, sisi tutakwenda pamoja na wewe kotini kuhakikisha kwamba hili swala tumelizika katika kaburi la sahau.
Ile support umetupatia, tumefanya kazi na county government. We are working with all leaders to ensure that Mombasa ni mji salama, mji ambayo kila mtu atafurahia, na ile tatizo tuko nazo hakuna kitu ngumu.
That we are a county or a region of zombies and dealers and users, that if we do not use heroin, we have to use muguka. That will stop, my friend. We refuse to be acknowledged to be a region that our role is nothing else except to consume. If it is not a hard drug, it is muguka.
Sherehe za kuadhimisha miaka 61 ya madaraka zimetamatika katika kaunti ya Mombasa, huku semi za kupinga utumizi, usambazaji na uingizaji wa mkokaa zikirindima katika hotuba mbalimbali za viongozi waliohudhuria sherehe hizi. Gavana Abdulswamad Sharif Nassir naye amesisitiza msimamo wake wa kuitetea jamii katika utumizi wa mkokaa, akisema kuwa jamii yake inazidi kuumia na inazidi kuangamia, huku akisema yuko tayari kupambana na vikwazo vyote atakavyopambana navyo mbeleni katika kuwatetea jamii yake, kwani nia yake ni njema haswa katika vizazi vijavyo. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka katika bustani hili la Mama Ngina Waterfront, kaunti ya Mombasa, mimi ni Mohamed Atiba Abdallah.